Wananchi hawa hawawezi kununua ukabila, my friend, hawawezi kununua chuki. Wale ambao wameshindwa na kazi, kuna wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli, watu ambao ni wafisadi, watu ambao wako na chuki, wanagawanya watu. Hiyo biashara yao ilizama, na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama, kwa sababu Kenya haina nafasi ya wafisadi, watu ambao hawajui kufanya kazi na watu wa kugawanya watu kwa mambo ya ukabila. We have no time for tribalists and people who are incompetent and those who want to divide our nation on ethnic, parochial, personal lines. We are united as a people, and Kenya is going to march forward as one united, indivisible country that we all will be proud to call home. Tuko pamoja jameni?
Hii sio serikali ya ubaguzi, ni serikali ya kunufaisha mwananchi mahali alipo. Mnaunga rais mkono aendelee kutuletea maendeleo, atujengee soko na barabara. Kwa hivyo wale ambao wako na siasa ya ukabila wajue ya kwamba Wakenya wamekataa maneno ya ukabila na migawanyiko.
Nataka niulize, ushaona mtu ambaye anabishana na mwenzake, wanamaliza kwa uwanja, yeye ni rais, lakini ananyosha mkono, anasema, "Ndugu yangu, tulibishana kwa siasa, lakini kuja tufanye kazi pamoja"? Amefanya hivyo na Mheshimiwa Raila ama hajafanya? Mimi nataka niwaulize, hiyo ni roho ya chuki ama ya upendo? Roho ya nini? Roho ya upendo. Basi sisi tunataka tufanye kazi kama kitu kimoja. Tumeungana na hawa ndugu zetu zote, hatutaki mambo ya kukatana mikono na miguu.
Sasa mimi nikirudi Nairobi, huko kwa mitandao, iko wengine nasikia wakisema ati Ruto must go. Go where? Nikirudi huko niwaambie watu wa Luanda, mumesema Ruto must go on. Ruto must continue. Aendelee. Aunganishe Kenya. Ajenge Kenya. Tuwe Kenya moja. Wale wa kabila tuwaambie na ukabila yao na uporaji wao wa mali ya umma, waende, waende safari moja.